Asalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Kama mnavyojua jamani, ndugu Waislamu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaendelea na vipindi vyetu ambavyo vinahusu Ramadhani. Leo tutaongelea baadhi ya watu, sio watu wote. Baadhi ya watu nakuta mtu kakaa anaisikilizia azana. Elena, mtu anaisikilizia azana, yani mtu unakuta anaacha kabisa kazi, anakuwa anaangalia saa. Akisikia Allahu Akbar ndo anafanyaje? Anafuturu. Na kumbe sasa hivi au yani mtu kufuturu unatakiwa uangalie sana muda kwamba kila siku, yani kwamba kifupi kwamba ratiba zinapozidi kwenda, kwa mfano ukiona chungu cha pili, cha tatu, cha nne, kuna muda ambao mtu anafanyaje? Anafuturu. Kwa sababu hata shehe msikitini anapopiga azana, na maana tayari anakuwa kashaweka chochote mdomoni, ndio maana anaadhini. Kwa hiyo watu lazima tuwe tunazingatia mida. Na watu tusikae kusikilizia sasa, yani usiache kazi ukakaa pembeni, yani kama mtu ambaye unasikilizia kitu fulani. Wewe endelea na shughuli zako. Kama azana utaisikia tu ikiwa ina nani inapigwa. Lakini ukuta mtu kakaa kabisa, kakaa pembeni, katulia kimya, anasikia azana nani iadhiniwe, yeye kama ndo kula ale, yani anaacha kazi kabisa, anatulia. Hasa inakuwa sawa, sio ustaarabu.
Kweli kabisa. Tena sasa mtu kama huyu, kama unavyosema, yeye nakwambia ndo anaandaa vitu kila kitu pale ndo anakaa. Yaani ile hata mtu hajamaliza ile kuazini, yeye tayari kashakula.
Yani azana inaanza tu
Ehe. So aende msikitini, hamna. Nenda kwanza msikitini, ukirudi utafanyaje? Utafuturu, ehe.
utakula.
Hamna. Anakula kama kwenda msikitini ataenda saa 2, sio ile ya saa 12.
Kitu cha kwanza kabisa tunatakiwa tuende msikitini.
Eh.
Yani kama una muda ambao yani una muda wa ziada, ikiwezekana wewe saa 12:30 tunaenda msikitini. Nenda pale, kama ratiba zote utazikuta pale, kuliko kukaa sehemu tu na kufanya kazi ya kusikilizia. Kama una muda kukaa sehemu kusikilizia, kwani usiende msikitini kuswali? Nenda msikitini kasikilizie pale, na ratiba zote utazipata pale. So unakaa, yani mtu ana, kama ulivyosema, anaandaa, anatulia kimya. Na kitu cha kwanza Muislamu kusikia kwamba yani ukishakusikia adhana unaweka kitu chochote mdomoni, kwa mfano maji, umeweka tende, chochote ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu, watakuwa uswali kwanza. Ukishamaliza kuswali, sasa unaruhusiwa kufanyaje? Kufuturu. Lakini lazima tufanye nini? Tufanye ibada kwanza, lakini sio kukimbilia tu kufuturu.
Kweli. Alafu sasa vitu kama hivi kusema kweli unakuwa sio ustaarabu. Umeona? Kwa sababu kufunga imani. Umeona? Wewe kama ulikuwa umefunga umenuia kabisa unafunga. Sasa kwa nini uanze kusikilizia sikilizia azana? Uanze kukaa karibu hadi na saa muda wote unaangalia saa pale anatamani muda ufike, unajua ile. Umeona? Ehe, kusema kweli unakuwa kweli sio ustaarabu.
Jana kuna mtu mpaka anajilaumu kwa masaa yaendi.
Eh, anasema sasa da masaa yaani muda wote akikaa hivi anaangalia saa sasa hivi saa 7, saa 7 tu haifiki hata saa 8 8, haifiki hata saa 9 eh. Yaani anaomba muda wote tu yeye masaa, ile muda wote tu anaomba.
Watakuwa ukifunga uendelee na shughuli zako za kawaida za kila siku. Sio unakaa unaganda. Maana yake wewe kukaa kuganda kwanza kusikilizia saa hiyo, muda mwingine na yenyewe kukosa kazi pia. Mtu anakaa zana saa ngapi hiyo? Ya saa 7. Ah, mimi nilijua ya saa 10. Mtu anajilaumu kabisa.
Sio kukosa kazi, mwingine utakuta na snatch anaenda kabisa ananunua maji anaini, muda hata bado. Ananunua kwa anaangalia, muda wote anaangalia. Sasa pale kwanza kupotea ya maji unayatamani, umeona? Ehe, hapo umefunga. Sasa kishazi, ni utafanyaje? Utaenda utanunua maji hivyo utakunywa. Ila anakwambia hata kabla mtu maji anaanza kukaa nayo kwanza anaangalia yale maji.
Analembulia, anakuambia ukimkuta mtu anapoalembulia hayo maji utasema amemkosea. Anatizama chupa.
Analitizama, analikata jicho sana hapa nikifungulia hapa na kwe. Nakwambia akianza kunywa, akitoa chini chupa imeisha.
Yaani hapa napiga hesabu ni yani wewe nitapokunyanyua wewe, nitapokuweka hapa nahakikisha nusu ndo nashusha chini. Sasa mtu unavipigia mahesabu vitu sasa ndo yale umekula ng'ombe mzima, mkia unafanyaje?
Eh.
Unakushinda.
Mm.
Subiria adhana isharia. Maji yapo tu utanunua, utafanyaje? Utakunywa. Kweli kukaa na vitu muda utajikuta umekunywa kabla hata ya muda wenyewe.
Kweli. Unakuta wanatamani kwanza unakuta mtu muda hata anashashika kana kwa poa hivi umeona?
Nilichukua baridi lakini sasa naona anapoa. Utaanza kuona kama adhana inachelewa, mwisho wako unataka kuyawaisha mdomoni.
Kwanza pale yetu umetamani na kutamani haitakiwi
Watakuwa ukifunga uwe na imani, sio unafunga afu unaanza kutamani kitu kingine. Ni kitu ambacho kinakuwa sio ustaarabu.
ustaarabu. Na wengine unakuta dasati mtu anafunga hata msikitini haendi. Unakuta anafunga chungu cha kwanza mpaka cha mwisho hata msikitini, yaani kama msikitini anaenda ile siku ya Idi. Hizi siku nyingine hata msikitini haendi.
Wakati tunatakiwa mtu, yani kwamba ukishakuwa umefunga ili swala yako pia iswi na iende vizuri. Swala ya asubuhi, swali ya mchana, ya saa 10, saa 12, saa 2, na kutoka hapo pia uswali tarawih. Watakuwa uswali tarawih ili swala zako ziende vizuri. Lakini sio unakuwa unarusha rusha vitu tu afu ukiangalia huna shughuli yoyote ambayo wewe inakushughulisha, inakusababisha ukose kuswali. Na hata kama una shughuli gani, lazima ujiweke kwamba mimi natakiwa kufanyaje? Yaani weka ratiba kwamba mimi natakiwa ni swali. Kwa hiyo kuswali utafanyaje?
Mm.
Utaswali. Na kuna watu wengine sasa, Elena wakishafungulia, yaani hiyo kula yao utasema mbuzi alikuwa amefungiwa sehemu, sasa leo kaachiliwa.
Mm.
Mtu akutana kula nafaka mia nakwambia anahangaika, utasema sio alikuwa jela.
Wapo watu kama hao.
Uli kwa ustaarabu utafikiri ujala mwezi.
Pale sana fidia.
Anafidia kitu gani?
Anafidia vya mchana vyote vinavyopita pita pale ile siku nzima.
Hamna. Yaani mtu atakuwa tu kula kwa ustaarabu, hata kama ikiwaje unakaa tu chini, hata kama vyakula viko 10. Lakini kuna ile kula. Sasa kuna mtu anahangaika na kwambia kapakua huku kaweka kachukua hiki kaweka hapa, yaani kama vile msijui chizi au mtoto mdogo asiojielewa kwamba yani haeleweki yani.
Alafu sasa anahangaika hangaika vya kuvimaliza hawezi.
Hamalizi.
Utakuta anachezea chezea anaacha. Sasa vile unavichezea anaacha nani atakunywa atakula vitu vyako kucheza chezea.
Ungekula kwa ustaarabu, ungepakua chakula vizuri, ufutari yako ukapakua kidogo kidogo kidogo, ina maana ukala. Hata mtu mwingine pia akifika ana uwezo kama hajafuturu anapakua na yeye anafanyaje?
Mm.
Anafuturu pia. Lakini unakuwa kama vile mtu uliochanganyikiwa, unavuruganya vuruganya tu, unakoroga koroga matambi manini umechanganya, kutoka hapo huwezi kula, unaviacha pale.
Na tena mwingine ndo anauliza kwa sababu hiki chakula kinakutosha kidogo kidogo, si unajua pale akili ya nani ile.
Anakula kwa macho.
Ehe. Kidogo mwisho wa siku akishakula basi anashiba. Nakuta pale chakula anakichezea chezea mtu mwingine anashindwa hata kula. Unakuta muda mwingine pale mtu anakuja mgeni kafunga. Tayari ndio ipo kama ile ye mtu ushachanga changanya maharage, si majukumani makorokoro, utaweza kumpa mgeni ile iftari huwezi kumpa.
Huwezi kumpa.
Ndio nakuja inamwagwa kisa wewe na ulo wako.
Yaani kwamba futari inamwaga wakati kuna wengine hata kufuturu pia hawajapata.
Eh,
Kwa jamani tuwe wastaarabu. Hata kama ni kwenu au umeenda ugenini, basi kuwa mstaarabu. Usifakamie fakamie vitu utafikiri yani mtu uliochanganyikiwa na maisha. Ndio maana wengine hata mnakuta usiku mpaka wanavimbilwa.
kweli.
Wanavimbilwa, ndio kuna mtu kakaa tumbo kaa buyu. Wanavimbilwa kwa sababu ya kuvuruga vuruga vitu. Mtu kachanganya hiki kachanganya hiki, basi akutana majuisi ya kutengeneza kachanganya, kakutana na lisoda akavuruganya, yani ovyo ovyo. Kula kistaarabu. Hata kama ulifunga ndio hatukatai umefunga, lakini pakua chakula taratibu, futari yako kidogo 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 na futuru. Ukitoka hapo na kifuniko na kuweka pembeni.
Mm.
Hata kama Mungu yani kwa mfano daku imeshindikana na nile kupatikana muda, maana sasa hivi hali ngumu jamani. Muda mwingine daku inapita hivi ile ile futari inasaidia.
Kweli. Eh.
Mnachemsha tu chai inasaidia, baadaye mnafanyaje? Mnakula daku, kesho unaendelea kufunga. Lakini sio mtu nakuwa kaa vile mtu uliochanganyikiwa, inakuwa kikweli inakuwa sio ustaarabu.
Kweli kabisa nakuwa sio ustaarabu na vitu nakuwa vipendezi. Eh.
Kwa hiyo tuwe makini jamani. Ujue kufunga ni imani.
Kweli.
Kufunga ni imani, na kufunga kwetu sio kufunga kula tu, tusifunge kula.
Mm.
Tusifunge kula, tunatakiwa tufunge vitu vingi sana. Tufunge vitu vingi, sio kufunga tu. Mama mwingine anajua mimi nikishakuwa asili tu.
Kuswali kila kitu kutoa sadaka inakuwa kweli sio kitu kizuri. Elena, kabla tujafunga kipindi chetu, una kitu gani cha mwisho cha kuongea?
Ushauri wangu kwa watu kama hao waliokuwa na tabia kama hivi, kusema kweli tabia kwa si ustaarabu na sio tabia nzuri. Wabadilike jamani, baadhi ya watu. Zingatieni muda, mwe mnaenda msikitini, kifika muda mwe mnaswali. Ushauri wangu ndio huo.
Sio uongo Elena, ni ulichokiongea ni sahihi. Jamani, tukumbuke kuswali, tufunge, lakini pia swala tusisahau. Inapofika muda wa kufuturu, saa futuru, lakini hakikisha kabisa kwanza unaenda kufanya ibada, baada ya hapo unarudi kuja kufuturu, na tusiwe tunakurupukia mafutari pia. Tusikurupukie mafutari. Futari ushapikiwa ni ya kwako, kwa hiyo utafuturu tu, usiwe na wasiwasi. Tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, Mungu akipenda, panapo majaliwa, mpaka kesho. Naitwa Asnati Usinde, tulikuwa na Elena Steven. Ramadhani Karimu.